33 years into the game, I know for a fact that Timini has been an actor, he's been a sales and marketing executive, a psychology graduate, a voiceover artist, a content creator. But it's one of those things where I'm constantly finding out new
Yo, mambo vipi, mambo vipi shabiki zangu, ni siku nyingine tena niseme karibu kwenye channel yetu ya G5 Bits, sehemu ambayo utapata story kuhusu waigizaji wako pendwa wanaofanya vizuri kwenye kiwanda cha filamu, kuanzia maisha yao, familia, kazi na hata mahusiano. Pia utapata movie recaps. So sisi kazi yetu ni kukufanya uburudike. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe inayoonekana mbele ya skrini yako ili wa kwanza kufikiwa na kazi zetu kila zinapotoka. Niseme karibu sana, ungana nami mpaka mwisho. Ikiwa wewe ni mpenzi wa Nollywood, basi jina hili James Timini Egbuson sio geni masikioni mwako. Ukiweka listi ya mastaa wanaofanya vizuri kwenye soko la filamu Nigeria, basi Timini hutaacha kumtaja. Kijana msomi aliyoingia kwenye kiwanda cha filamu na kushiriki kuleta mageuzi makubwa sana. Nipo hapa kukupa baadhi ya yale usiyojua kuhusiana na nguli huyu. Je, Timini ni nani? Alizaliwa wapi? Safari yake ilikuwaje? Kazi na nje ya uigizaji na kadhalika. Ilikuwa siku tulivu katika jiji la Lagos tarehe 10 Juni miaka 37, katika eneo la Bayelsa ilisikika sauti ya kichanga kikilia. Naam, si mwingine ni kijana aliyepewa jina la James Timini Egbuson. Timini ni kijana wa mwisho katika familia ya watoto watano, na moja kati ya ndugu zake wa damu ni mwigizaji Dakore Akande. Kwa msiomfahamu, Dakore Akande ni mwigizaji pia balozi wa Amnesty International, Amnesty Malta pamoja na Oxfam of America. Pia katokea katika filamu kama Isoken 2017, 50 2015 pamoja na Ye ya mwaka 2023. Anatajwa kuwa kati ya watu waliomuinspire Timini kupenda uigizaji. Pia Timini amekaririwa mara kwa mara akimshukuru dada yake kwa upendo pamoja na sapoti aliyompatia kwenye safari yake. Makuzi yake yote ya utoto pamoja na ndugu zake wanne wameyapata katika jiji la Lagos. Timini anatajwa kama kijana mtulivu, mdadisi wa mambo na anayependa unadhifu tangu akiwa kijana mdogo. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Green Spring na kisha St. Catherine ambapo alihitimu elimu yake ya msingi. Aliendelea na elimu ya sekondari na kuhitimu katika jiji la Lagos. Baada ya kuhitimu sekondari, alijiunga katika chuo cha Adebayo Akuolu na kisha kumaliza kwa kupata shahada katika chuo kikuu cha Lagos akisomea masomo ya psychology. Kiufupi mwamba, kitabu kimeenda. Baada ya kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu, Timini aliajiriwa katika kampuni ya e-commerce. Ninapoongea e-commerce namaanisha kuuza na kununua bidhaa pamoja na huduma kupitia mitandao. Katika kampuni hiyo alihudumu kama afisa masoko kwa kipindi cha miaka miwili na nusu. Baada ya hapo sasa rasmi aliingia kwenye tasnia ya uigizaji ambayo imempatia mafanikio makubwa na kujizolea mashabiki kutokana na umaarufu aliopata. Ndugu shabiki zangu, na hapa ndipo mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane tena sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Nipende kukuaga. Bye bye.